Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Mheshimiwa Shemasi, watawa, ndugu zangu waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Tunafanya adhimisho la 14 tangu kutabarukiwa kanisa hili la kiaskofu. Kanisa kuu la jimbo linapata heshima hiyo hata kati ya makanisa ndani ya jimbo ambayo yamepata heshima hii ya kutabarukiwa kwa adhimisho pekee, kwa sababu Mama Kanisa anatukumbusha na kutuelekeza kwamba kanisa kuu la jimbo ndiye mama wa makanisa yote jimboni. Kama mama, kanisa kuu la jimbo lina madai yake, kwa sababu ni kutoka kwake inategemewa kwamba makanisa yote ya jimbo yaendelee kuwakilisha sura hiyo ya kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume, likiwa sasa limesimikwa ndani ya maeneo ya jimbo letu la Geita. Kumbe tuna kila sababu ya kuiadhimisha siku ya leo na kufurahia kupokea zawadi hiyo ya Mwenyezi Mungu ya uwepo mahali ambapo sisi kama familia ya jimbo tunavutwa macho yetu kuelekea safari yetu ya imani, kutembea kuelekea huko na hija yetu ya maisha ikiwakilisha, akivutwa tu na matunda ya agano hilo ambayo si mengine, anashika agano ambalo ni zawadi ya ukombozi wake mwenyewe. Kumbe anaelewa mwisho wa tukio hilo. Hata hivyo, wakati binadamu akidhani anayamudu haya kwa nguvu zake, na hasa katika hali ya mazoea, sio uzoefu ya Mwenyezi Mungu. Kumbe unaona ametupatia, alafu anatuvuta tena kuelekea kwake. Anajitoa kwetu, lakini hatima yake ni sisi kurudi kwake. Na hivi kumbe hapa ni mahali pa kutolea sadaka, hata zile hasa zile za upatanisho mbele ya Mungu. Mungu alivyo mwema, yeye aliyekosewa anakuwa chanzo cha upatanisho na kutupatia sisi zawadi ya upatanisho inayodumu, milango wazi ya kuingia tena katika mahusiano naye. Kumbe Nabii Isaya anatukumbusha mahali hapa ni mahali pa kukutania wema na wadhambi. Lengo ni kukutana na Mungu, na tunakutana naye katika sala. Wema na wadhambi wanaitwa katika sala, wakati wengine wakiitwa kwa ajili ya sala ya shukurani kwa sababu ya wema aliyowatendea Mwenyezi Mungu. Bado wengi tunaitwa kwa sababu ya toba na msamaha kwa sababu ya dhambi zetu. Ndio maana uwepo wa kanisa hili kama mama wa makanisa yote jimboni Linasambaza sifa hiyo katika kila jengo litakalotengwa kama mahali pa ibada. Ni lazima tuonje chimbuko lake. Mwanzo wa safari wa kila kanisa ndani ya jimbo unatoka katika kanisa hii. Isaya anamalizia kwa kusema, hivyo basi nyumba hii ni nyumba ya mataifa yote. Ndani ya jimbo tunaweza tukasema ni nyumba ya makanisa yote. Hali hii ya wema wa Mungu kwa watu wake huweza kupotea. Mwinjili Yohane ametushirikisha jinsi ambavyo taifa teule lilipoteza hadhi hii ya taifa la Mungu. Kwa ujumla huweza kupotea kutokana na wema huo kudhaniwa kuwa sasa umekuwa milki ya binadamu. Bado tukaona wema, bado tukauona utakatifu, kanisa letu zuri tunalolipenda, lakini tukalinyakua mikononi mwa Mwenyezi Mungu na kuligeuza kuwa milki yetu. Tumesikia Kristo pale katika sinagogi anakwenda, anakuta hao watu wakifanya biashara hekaluni. Ukweli ni kwamba biashara walioifanya ilihusiana na matakatifu. Hawakufanya biashara ya dhambi. Waliuza kwa mfano mifugo ili kuwapatia watu wakatoe sadaka ya kuteketezwa madhabahuni pa Bwana, kwamba ni kwa huruma Mungu anatufanya sisi mapadri tuweze kusimama altareni pake na kutolea sadaka yake, kwamba angeweza kujitwalia sadaka kwa jinsi yake. Na mfano tunao babu yetu Ibrahimu anapotaka kumtoa Isaka, Mungu anajitokeza, anampa kondoo, anambia tazama kondoo yule, mchinje, mtolee sadaka. Kumbe sisi tunapotoa huduma hii, ndugu zangu, kwa mapadri, tuelewe wazi, sisi tusiwe wanyang'anyi wa wema wa Mungu, ni wawakilishi na watoaji wa huduma. Na ndio maana tuitoe sadaka juu ya madhabahu haya kwa jinsi itakavyompendeza Mungu. Hili linatuhusu sisi mapadri, makatikista, mnapopewa nafasi kwamba utaongoza leo jumuiya hii katika ibada. Na leo tuna makatikista mpaka katika jumuiya zetu. Ni wajibu wa kujiuliza, sala zetu ambayo ni matoleo ya kwanza ya Mungu bado zinatoka kwa Mungu au tumemnyang'anya? Yesu anasema msifanye hili kuwa pango la wanyang'anyi. Katika hali zote na hali yoyote, tutafakari mahusiano yetu na nyumba za ibada popote tulipo, hata kama ni ndani ya nyumba yako. Ukiamua kutenga chumba hiki ni kwa ajili ya ibada, una wajibu wa kukitendea haki ya ibada. Umemkabidhi Mungu, hata kama ni kona, hata kama ni meza, hata kama ni sanamu. Umesema tutakuwa tunasali mbele ya msalaba huu, mbele ya Mama Bikira Maria anayewakilishwa na sanamu hii, ndani ya nyumba yetu, patendewe haki. Ni unyang'anyi kama muda fulani hapo hapo tunapatumia kwa yale yaliyo kinyume cha Mwenyezi Mungu na kudhani yanampendeza Mungu zaidi. Na haya ndugu zangu yanatokea ndani ya familia zetu. Kuna mahali unakuta wale wauza madawa wakubwa wa kulevya kule Italia wanaitwa mafia. Sanamu hizi za Bikira Maria huko ndio unakuta wamesokomeza, wameficha madawa ya kulevya, alafu anasimamisha hapo, anawasha na mishumaa 12, kiasi kwamba hata polisi wakija wenyewe wanababaika, wanasema hapa hawezi. Ndio ameweka pale madawa ya kulevya katika sanamu ya Bikira Maria.
Majambazi wengine wamegundulika wanaficha silaha mahali ambapo ametengeneza, anadanganya ndipo mahali pake pa ibada. Hii ni kufuru kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Haya yanatokea Ulaya, si ndio? Na kwetu mnaotunza gongo ndani ya sanamu zile za kung'aza Bikira Maria gongo, kuta Mkristo anafurahi tu kila akisali mbele ya Bikira Maria anaanza kutabasamu, kumbe pale ndio anakatia kiu yake. Salamu Maria, anamfungua kichwani pale, anakunywa gongo, anarudisha. Tunazo kufuru nyingi, na ni hizo ndogo tunazozianza katika mazingira hayo zinazokuja hata kukufuru maeneo haya, lakini inaleta mashaka kuhusu utakatifu wa eneo hili. Huku sipa kukanyaga kila mtu, kwa mfano, kwa lengo maalum. Ni wazi tutataka usafi na tumekubaliana kina mama watafanya usafi, watapanda. Sasa kwa vile unapanda kufanya usafi na kuweka maua, ndio ugeuze sasa pa kupigia hadithi. Mara nyingine tunajisahau tunafanya eti ni mahali ambapo pengine usafi wake ungefanyika kwa haraka kubwa zaidi na kwa uhakika zaidi, tukaondoka, kwa sababu hatuna muda hata wa kupumua vizuri huku. Au unaweza kukuta mama zangu tunajisahau, kidekio chini na hadithi. Ni makosa. Tufanye usafi tukielewa tuko patakatifu pa patakatifu. Mwanzoni tuliona labda pameachwa wazi mno, tukasema hebu tuweke na kauzio, lakini inaonekana kama kitabia kinaelekea, na sio kanisa hili tu, makanisa mengi. Tunapokuwa na zamu ya kufanya usafi tunajisahau. Sasa tumeamua tupabigeuze pawe pekundu, labda mkiona damdamu huku mtaogopa. Wala si pakuja kufanyia hata harambee. Harambee mwisho ni hapo. Mtufurahishe jinsi gani huku tusipande. Ni pa makuhani anayekuja kusoma somo takatifu, watumikiaji watapanda kwa wakati wao. Sio kwa sababu ni watumikiaji sasa hata wakimaliza misa wakae kupigia hadithi huku, kwa wakati wao. Hata sisi mapadri, hata askofu hawezi kuja kusomea magazeti huku. Na mara nyingine kwa kweli hata askofu kama anajitambua vizuri kwa sala zake binafsi, ana kiti chake pale, atakaa pale. Sio kwa sababu ni askofu sasa kila wakati unakuja unazurura huku, hata kama unasali, si kwa wakati wake. Kwa hiyo mazoea hayo yanatufanya tumtendee Mungu zaidi haki yake. Hata huko mlikokaa si sawa na pale nje. Kwa hiyo mazoea hayo ndio yalifikisha taifa teule, wakawa wanathibitisha, wanaidhinisha. Ni wazi hata sisi hatuji hivi hivi, lakini kwa mfano nafasi zile za kufanya usafi ni lazima tujue tunafanya usafi katika mazingira matakatifu. Tusimnyang'anye Mungu utakatifu wa eneo hili kwa sababu ya kisingizio cha kuja kumfanyia usafi. Tunamfanyia usafi Mungu mwenyewe, lakini tupaheshimu. Na ni jengo lote, hata huko juu na minara yake na stoo zake zinapaswa kuheshimiwa. Lengo ni Mungu na wokovu. Na Yesu anatumia ukali kwa sababu anajua badala ya wokovu mahali hapa panaweza kugeuka kuwa maangamizi yatokanayo na kudharau hadhi ya Mungu. Ndio onyo anatupa Kristo. Tusigeuze mahali pa wanyang'anyi. Tunayo bado nafasi ya kuyatenda hayo kwa nafasi tofauti nje ya mahali hapa. Kwa hiyo utakatifu wa hapa ulindwe. Na ndio maana nitumie nafasi hata kuwashukuru. Baada ya tukio lililotokea, nadhani tuliamshwa zaidi na watu wote tukashiriki. Ulinzi huu tulioweka, kamera hizi za usalama, milango hiyo imara, ni michango ambayo ninyi mmeitoa na mmeitoa kwa haraka, kwa Wakati kulinda matakatifu haya, na halikubaki kwetu, limekuwa ni fundisho kwa makanisa mengine kwamba tunaelewa hii ni nyumba ya sala, hapa ni makao ya Mungu. Mtume Paulo anatukumbusha katika waraka wake kwa Waefeso kwamba utendaji wa mapenzi ya Mungu kwa utimilifu una nguvu ya kumuinua binadamu kutoka utumiaji wa mahali patakatifu kwa heshima na yeye mwenyewe kuwa na hadhi hii ya utakatifu. Naona kwamba ni jengo hili litakalotuinua hadhi. Paulo anasema hata sisi tukawa sasa mahekalu ya Mungu. Maana yake nini? Utakatifu tunaubeba hapa, tunaupeleka mpaka nyumbani, tutaupeleka ofisini kwetu, tutaupeleka shambani kwetu, katika familia, katika mazungumzo na rafiki zetu. Tunakuwa sisi utakatifu huo wa Mungu. Ni karama ya utakatifu inayoondolea hali ya sisi kuwa wageni au wapitaji tu, bali kuwa wenyeji na watakatifu katika matakatifu haya ya Mungu, ili kuelekea utakatifu wetu sisi wenyewe. Si mara chache sisi Wakristo tukikosea hata huko nje, mazingira nje, huwa tunaulizwa, hivi usi yule anakwenda misa kila asubuhi? Kwa sababu tumeshindwa kuoanisha kile tunachotenda na kile ambacho tunakibeba kutoka hapa. Sisi tunajengwa kuwa hekalu la Mungu pamoja na Kristo mwenyewe, lakini hata hivyo tusije tukadhani kujengwa na Kristo tumechukua nafasi ya Kristo. Paulo anatuambia Kristo bado anabaki kuwa jiwe kuu la pembeni, msingi. Na hivyo tukikosea tukamtikisa Kristo, tutashuka. Ni lazima hali yoyote ya neema unayoionja kuipata kwa sababu ya ushiriki wako katika nyumba ya ibada uioanishe na uitambue na kuitafsiri katika Kristo, hata kama ni muujiza. Mtakuja, wengine wanakuja Padri, niombee, sijapata mtoto. Tunawaombea. Sasa mnakosea wengine, mkibahatika huko mkapata mtoto, unaanza kumtangaza padri. Hapana, yeye ni chombo, ni Kristo anabaki jiwe kuu la pembeni aliyekuonea huruma na kukupa neema hiyo, iwe ni uponyaji, iwe ni mafanikio, lakini hata faraja katika mahangaiko na mateso yetu. Kristo abaki jiwe la pembeni. Anasema hata kama anasema pamoja na kwamba walikuweko mitume, walikuweko manabii, walikuweko wainjilisti, lakini Paulo anawaambia Waefeso, mwisho wa yote Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni, yaani jiwe la msingi ambalo ukiling'oa jengo linaanguka. Ujenzi huu una lengo la kuunganisha na si kutenganisha. Kumbe hicho ni kipimo kingine. Kama kweli tumejenga juu ya Kristo, ni kuangalia muungano wetu. Tunaita hili ni kanisa mama la makanisa yote ndani ya jimbo. Je, ukweli huu upo? Ni kweli parokia zote, vigango vyote, jumuiya zote zinaliona hili kuwa ndiye mama yao? Na kama ni mama yao, umetenda nini kumwelekea mama yako? Huu ndio muungano uliopo. Utendaji wetu katika parokia, katika jumuiya, katika familia ni lazima uangalie vile vile utendaji wetu kama familia ya Mungu, jimbo la Geita ambalo linawakilishwa na uwepo wa kanisa hili. Ni ujenzi ambao una lengo pia la kukua na si kudumaa. Ndio maana kila wakati ni kutoka hapa tutakaa na kutafakari, panahitaji sasa mwangaza wa Injili.
Ni wapi?
Ni wapi panahitaji pawe na mapadri wangapi, wa aina gani?
Mawazo hayo ni lazima tuyachote kama jimbo, ili tuangalie jimbo hili liendelee kukua na si kudumaa. Naweza tukaridhika pengine na yale ambayo tumekwisha fanya, tukadhani tumetenda ya kutosha. Huo ni udumavu. Makuzi haya yanaelekeza daima katika utakatifu, katika Bwana, na si katika sifa binafsi, katika Bwana. Iwe ni kama jimbo, iwe ni parokia, iwe ni jumuiya. Leo hii tuna hangaiko kubwa kweli ndani ya jimbo letu. Tuna jumuiya kubwa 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 ajabu kubwa, na waamini mnatetea uwepo wa hizo ambazo zinakwamisha utendaji, eti kwa sababu tukigawanya jumuiya majukumu yatakuwa makubwa. Kanisa ni lile lile, mahitaji yake ni yale yale. Kwa hiyo tukigawanya jumuiya zikawa nyingi, inawezekana ndio kupunguza mzigo wa utendaji na hata kuwasaidia wale wanaojificha ndani ya jumuiya zetu kwa sababu ya ukubwa wa jumuiya ambao tumeujenga. Lakini inalindwa. Na unaweza kukuta sehemu fulani halmashauri mnasimamia hilo. Askofu ukienda ziara wanakuambia kigango hiki kina jumuiya tatu. Jumuiya tatu, mara nyingine namuuliza paroko, kwa nini inakuwepo kigango hapa? Kwa woga, woga wa makuzi na kutafuta sifa binafsi. Hayo michango iwe kidogo. Tunatengeneza jumuiya kubwa. Tunang'ang'ania mitaa ya kiserikali. Mipaka yetu ya mitaa ya kanisa. Mpaka leo tunapita mle mle walimopita serikali, tunang'ang'ana kupita. Wale wamepitisha mle ili wapate kura. Sisi tunataka tuwafikie watu kwa uinjilishaji. Kwa hiyo zinavyokuwa ndogo zinafungua milango, kwa sababu wainjilishaji wa kwanza wakubwa ni ninyi wenyewe. Kwa hiyo tuliangalie hilo tunapoyatenda, tukitumwa na mama kanisa huyu, tukaenda kule tukasimamia sifa zetu binafsi, uvivu na kutaka kutengeneza kwa sababu ya kufanya kwa urahisi, tunakosea heshima na haki mama huyu. Huyu kama mama wa makanisa yote duniani anabeba haki ya kimungu kama kanisa kuu la kijimbo. Hatimaye sisi tuliotegemea maskani ya Mungu tunapaswa kuona ni sisi tutakaotengeneza maskani hayo ya Mungu katika hali zetu sisi wenyewe. Na Paulo anatuambia hatutakuwa peke yetu, ndipo anapotenda Roho wa Mungu. Kumbe hata hayo ya kugawanya jumuiya, kugawanya mitaa, kugawanya, msigawanye familia, lakini eti familia ni moja. Msije mkatoka hapa mkasema familia yetu pia ni kubwa sana tuigawanye. Huu ndio msingi. Alafu kutoka pale tuangalie, tuunganishe hizo kwamba hatimaye tuonje maskani ya Mungu kati yetu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo liwe tunda makuzi ya kanisa letu ndani ya jimbo yakisimamiwa na kanisa kuu hili, liwe tunda la utendaji wa Roho Mtakatifu. Juzi nikiwa naongea na washauri wangu, jambo moja ambalo niliwaambia, nilisema sasa hata safari yetu tumegawanya parokia 18 kwa muda wa miaka 8 ya utendaji. Parokia 18 mpya kwa miaka yangu 8 ya uaskofu. Nikamwambia sasa imetosha. Tunaingia sasa hatua ya pili ya kuimarisha parokia zetu. Na ndio hatua sasa tunayokwenda. Tukigawanya parokia sasa hivi ni kwa sababu kuna ulazima sana. Kama si hivyo tu, hatua tunayokwenda sasa ni uimarishaji wa parokia, ikiwepo uimarishaji wa familia za mapadri.
Sehemu kubwa mapadri wetu wanakaa mmoja mmoja. Kwa juhudi iliyopo sasa ni kusali, kuomba mito iongezeke, hawa mapadri wapate jumuiya, wakae wawili pamoja katika nyumba ndogo hiyo moja kwa pamoja. Halafu tukiona hilo nalo limemridhisha Mungu, basi tunasali tena kuomba tuongeze parokia zingine, tukiongozwa na mama huyu, mama wa makanisa. Kwa ndugu zangu, tulitendee haki kanisa hili, tulipende, tusafiri kuelekea hapa na tutende yote vile vile tukielewa tuna wajibu wa kuliboresha, kulilinda, kuliimarisha na kuchota katika kanisa hili. Na ndio maana hata wale wanaosimamia kanisa hili daima nawaambia kila kitu kitendeke kulingana na maelekezo ya kanisa. Kama kwaya muimbe kulingana na kanisa linavyotuelekeza. Hawa ndugu zetu waliokuja, wanaokuja leo wajue kanisa Katoliki linaimba vipi. Tukivuruga hapa tunavuruga jimbo. Tukitenda vizuri, hata kama ni katika kwaya, tutalijenga kanisa lote la jimbo, makatekista, watawa, utoto mtakatifu, waamini wote, ikiwemo swala zima la kutekeleza wajibu wetu kanisani. Tumwombe Mungu aendelee kutubariki. Tusiendelee kuangalia uzuri wa jengo, tufikie pale Paulo alipotuambia ninyi wenyewe ndiyo mawe hai. Tumsifu Yesu Kristo.